Saa hii Nanyuki kumechemka, mambo imeanza kuleta vurugu because wananchi wameenda na kuanzia maandamano. Wameanzia pale Nanyuki town na saa hii they are heading to Nanyuki Barracks ambapo kuna hiyo Ebola facility ambayo inatengenezwa. So watu wangu hapa mujitayarishe for more updates because mambo saa hii ni live, yani mambo inachemka chemka. Guys, look at this particular video. Hii ni video ya Nanyuki ambapo mambo imechemka chemka. Unaona watu wametokelezea kwa street, na saa hii watu hawataki mchezo. Unaona wamama, unaona wazee, unaona vijana, yani wasee wote wamejitokelezea. And this is a report from Inooro FM ambao inaonyeshana venye mambo inaendelea. Okay. In fact, the demo should be nationwide. Ebola is more than airborne. Once it is caged in Laikipia, it is all over the country. Yani wadau, sijaifurahia kama venye nimefurahia kuona hiyo post because Wakenya watafanya ile kitu na unajuanga obvious, Wakenya wakisema tunaingia mahali lazima tuingie.
Ceceni.
And kama uliwatch my video on Saturday ambapo nilikuwa nimewaambia kuna mgomo imepangwa, kuna hizi mambo zimepangwa zitaweza kufanyika pale Nanyuki Airbase. Wengine walidhania ni ufala, wengine wakadhania ni uongo, wengine wakasema, "Oh, it cannot happen. This is Kenya. This is Kenya, this cannot happen." Angalia saa hii what is happening. Yaani mambo ni live, yani kuna chemka. Kama ni kuchoma wachome kila kitu. In fact, mi nikiweza ulizwa what was the reason that waliangalia hii Kenya yote wakaona ile place wanaweza kutengeneza base ni Nanyuki. One reason is walikuwa wanataka kutesa watu wa Mount Kenya because of all the places unaweza jenga base ya Ebola recovery center, quarantine facility, ulikaa hivi ukaona, oh, Nanyuki imekaribia Nyeri ye. Nyeri ni kwa Gachagua ye, na tunachukia Gachagua ye, hapo ndipo tutaweka ili asitushinde uchaguzi ya 2027. Do you know how crazy it is that unaweka Ebola center karibu na kwa kina Gachagua ili ati apate hiyo ugonjwa, ati akufe, ili akose kuwa among the people wenye watakuwa wakipigania uchaguzi 2027? Enyewe nimekuja kurealize that William Samoei Ruto ni muoga, ni muoga kwa kuwa hakupeleka hii facility place ingine yoyote. Ameona that is the place, Mount Kenya. Angeipeleka huko Sugoi ama Eldoret ingekuwa another thing, ama ipeleke huko Western ama Busia karibu na border. Mbona hakuipeleka huko? Ati anaipeleka Nanyuki kwanza katikati ya kambi ya jeshi, ili ati watu wakienda maandamano wasijaribu, wasidhubutu, hata ikiwezekana sijui wafukuzwe, sijui wapigwe marisasi. Ai! William Samoei Ruto kahaha. That one is for you because that was not wise. Mimi nilisikia Duale Dwanzi akisema, Duale Dwanzi aliweza kuwa anaongelesha Wakenya, anawaambia Wakenya, mupende musipende, ati nitatengeneza hii facility. Mi nikakuja nikajiuliza, Duale Dwanzi, unasema ati tupende tusipende utajenga facility, kwani wewe ni nani? Kwani unadhania hii Kenya ni yako, my guy? Ati unaweza kaa tu hivi hivi uamue, oh, Wakenya sasa ni wakati wenu wa kuaga dunia, watakufa kuliko viroboto. I'm so happy watu wa Nanyuki. Na hii maandamano hata haifai kuwa tu Nanyuki, inafaa kuwa kila mahali. Na hii maandamano ilianzia saa 3 na dakika 14 according to the information yenye nilipata ya kwanza, na 9:14 zile ndege za kivita zilikuwa zishaenda Wajir. Ndege za kivita zilikuwa zishaenda wapi? Wajir. Sijui zitapitia route gani zikirudi, but nitaweza kuwaambia zikirudi ili mkuwe gangari, but haziwezi piga watu bomb. Zinakuja zina land, haziwezi kuja kupiga watu bomb, na watu wanataka kwenda kuingia huko airbase. Maandamano iko vurai.
Je, ushasikia vurai? Angalia. Mi nataka ujiangalilia hawa watu. Watu wako serious. Watu wa nduthi wamesema kasonge kasonge. Walikuwa wamesema tupatane Quickmart, na hivi ndivyo Inooro wameweza kuandika: Mũingĩ wa Nanyuki umejitokeza na njia kubwa ili kukataana na ujenzi wa quarantine ya wagonjwa wa Amerika ambao wako na Ebola. That's it. Nilikuwa na interpret ndio ni imeenda polepole. And you can see in the video a lot of people, being women, being men, wote wamejitokelezea na hawataki hii mchezo mchezo. Wanasema ni kuingia na kuvuruga. Hii maneno ya kuallow Kasongo kuendelea kututawala. Si huanga tunafinyiliwa na Kasongo without knowing. Na nimeona pia Gachagua ameweza kumake video akasema ni vizuri maandamano iendelee kaunti ya Nyeri, kaunti ya Laikipia na kaunti zingine. Because who knows, hii ugonjwa ikianza kusambaa itasambaa kuanzia wapi? Wengine wanasema, oh, itaanzia pale airport route 16. Like for example, leo nikiangalia makaratasi za gazeti nimeweza kunotice kitu moja, wanajaribu kutuuzia uoga because wamesema walikuwa wameshika 18 people ambao walienda kupimwa na Ebola but walipatikana wako negative, but wameweza kuwekwa kwa quarantine. So hii script yao imeanza, na hii script yao huanga inaanza aje? Wana make sure wameanza kuweka uoga kwa watu. Sasa this week utasikia kuna mtu atapatikana na Ebola out of anywhere. Hii wiki I'm so sure of this, kuna mtu atapatikana na Ebola na itaweza kuandikwa pale kwa gazeti, na wakati itakapoandikwa kutawekwa kitu inaitwa lockdown. Lockdown itaweza kuextend elections za next year na itaweza kuban maandamano, itaweza kuban vitu nyingi, na hapo ndipo mtaweza kuona udikteta. Udikteta, yaani huyu jamaa asha notice hatakikani mahali yoyote, asha notice Wakenya washamkana kila mahali, kila kona. Yaani unaenda kuingia kwa hii kona unasikia, "Oh, Ruto must go, Ruto must go, we do not need this particular guy." Okahaha. It is crazy because kama anachukiwa kila mahali, kama kila mtu ameanza kusema, "Oh, I do not like this particular guy," unataka kutuambia si zote tumekosea?